Naitwa Beni Dastan Mapogo, ni mzaliwa hapa hapa Dodoma, ni mkazi wa hapa hapa Dodoma. Napenda kuzungumza jambo moja kuhusu ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ni tunautafuta sisi wenyewe vijana, lakini endapo kujishughulisha na maisha, ukijishughulisha kufanya kazi, sidhani kama ugumu wa maisha utakuwepo. Lakini vijana wengi wanapenda kukaa vijiweni, wanapenda kupiga stori za hapa na pale, wakiwa hawana kazi ya kufanya. Lakini ukijishughulisha kwa juhudi, hata kile kidogo unachokipata kitakusaidia katika maisha. Kwa kidogo yapaswa tumshukuru Mungu. Unajua hata Biblia yenyewe inaandika kwamba maandiko yanasema kwamba yapaswa kushukuru hata kwa kidogo. Maanake hata usiposhukuru kwa hicho, basi hata ulicho nacho kikubwa unaweza ukanyang'anywa pia. Kwa hiyo napenda kuwasa vijana wenzangu, tuwe na juhudi ya kuweza kufanya kazi wakati wote, tuwe na juhudi ya kuweza kufikiri mbali juu ya maisha.
Majina mimi naitwa Ramadhan Salum, natokea jijini Dar es Salaam, niko maeneo ya Dodoma. Sisi tunapatikana maeneo ya Makole, mtaa wa Kongowe. Sisi ni vijana ambao tunajishughulisha na furniture za ndani, za majumbani, za ofisini tunapatikana. Ni kweli changamoto nyingi kwa vijana wanasema hawana kazi, lakini kwangu mimi naona ni uelewa wao tu wa jinsi ya kujiongeza kama kijana. Maana kazi ziko nyingi, huwezi ukakaa tu mtaani ukawa unabweteka eti oh, maisha magumu, maisha magumu, wakati hujishughulishi na kitu chochote. Kuna mafundi umeona kama hivi watu wanafanya ufundi, sisi wenyewe ni mafundi tumejiajiri, lakini hatujapenda yale maisha ya kukaa mtaani. Kwa hiyo ndio maana tumejiajiri sisi kama sisi. Mimi nadhani ni uelewa tu wa mtu kwamba na fikra zake ni ndogo ndio inamsababisha kitu kama hicho. Maana ukisema kama ni kusoma, wengi wale wamesoma, lakini watu wana madigrii zao, lakini ni mafundi, mainjinia, unaelewa? Lakini hiyo haikufanya eti kwa kuwa wewe umesoma eti ukae tu hivi usubirie ajira. Hapana, unakuwa unachelewa maisha, inakuwa sio.
Kwa jina naitwa Esther Venus, natokea mtaa wa CB hapa hapa mjini Dodoma. Natoa ushauri kwa vijana wenzangu ambao tunabidi kupambana kwa karne ya sasa. Kijana ustahili kusema ya kwamba maisha ni magumu, hali tayari kuna utafutaji wa aina mbalimbali. Waweza fanya kazi zako ukajitafutia mahitaji, ila si kijana tu kukaa kubweteka. Inabidi kijana upambane ili kuwasaidia wazee, wazazi na wengineo, jamii inayokuzunguka. Na kushauri kama kijana mwenzangu, jishughulishe uweze kupata kazi. Fanya kazi unazostahili kufanya kijana. Vijana tusilale, vijana tupambane ili kulijenga taifa. Kama mimi hapa unavyoniona nafanya saluni za kike. Nawe msichana mwenzangu ambaye utakuwa na kipaji kama mimi, naomba ujitahidi na uweze kujishughulisha ili kuweza kujitangazia, kufanya bidii zako za kazi. Nashukuru sana.
Majina yangu naitwa Luiza Paulo, ni mkazi wa Dodoma, mtaa wa Makole. Vijana wetu bwana ni uvivu tu, lakini kazi zipo, wakiambiwa watafute kazi wafanye, vinapatikana vibarua vidogo vidogo. Unakuta kama sasa hivi watu wamelima mashamba yao, kuna sehemu wanataka labda wafyeke majani, kuna watu wengine wanafyeka nyasi za ng'ombe, wakiambiwa wanaingia huko wanatoka huko. Ajira ni zipo, tuseme ni uvivu ndio unaosababisha. Kuna watu wengine wanataka kuchotewa maji hapa mtaani, jamani nataka unichotee maji yangu, lakini kijana unakuta hataki, anazunguka anaingia huko anatoka huko. Kwa hiyo ugumu wa maisha wanautaka wao. Vijana, kuna mwingine unakuta hali yake ya kiuchumi labda yuko chini, lakini zaidi ili kijana aweze kuimarishwa, mbona kuna vikundi mbalimbali viko. Kama kijana ambaye unajiamini unaweza kufanya kitu, unaingia kwenye mikopo, unaingia kwenye kikundi, unajisajili, unapewa kiasi chako, unaingia mtaani unafanya biashara. Kuna kuuza matunda, kuna vijana wanauza matunda, amebeba kokoteni lake, ana ndizi, wanauza machungwa, anauza ndizi, lakini anaishi. Mwingine anachukua mahindi anachemsha, anapita na toroli anatangaza hapa, tunamuona kabisa kijana anapita mahindi 200, 500, lakini hiyo nayo ni fursa yake kaipata, na hapo ameanza tu na mtaji mdogo, lakini vijana wanaweza. Lakini changamoto kubwa ni uvivu.
Jina langu naitwa Aisha Hassan. Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo. Vijana wetu hawataki kufanya kazi. Unapomwitia kazi anatanguliza pesa.
Kazi ya kufanya 2000 anakuambia 10,000. Sasa unapomwambia 10,000 sina, hafanyi kabisa. Lakini ukifika ule muda wa chakula anakuja kukwambia mama, naomba chakula, naomba hata ukoko. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara wa mamalishe na changamoto ya vijana. Unamwambia labda mimi na 1000 paka nichote maji hata ndoo mbili, anakwambia mimi nataka 2000. Lakini ikifika ule muda wa chakula anakwambia mama, naomba hata ukoko. Ukimnyima unakuwa mbaya. Vijana kama kijana kujitoa mwanga, kama sisi wamama wa zamani, unajitoa mwanga kufanya kazi ili upate hata 200, hawawezi. Wanataka nini? Tunaita lugha ya vijana wenyewe mserereko. Kwa hiyo mserereko ndio unawapeleka pabaya. Anaenda kuishi na mama wa watu, labda mume wake alikufa na ukimwi, na yeye anaenda kujiingiza hapo hapo ili mradi yeye amke asubuhi apate hela. Umeona eh? Kwa hiyo kijana anakuwa hana maisha. Kwanza anakuwa hana familia. Maisha yake yanakuwa ya shida, anakuwa hana familia kwa sababu ya kupenda starehe. Yani ujumbe wangu mimi, vijana wajitume. Kama sisi watoto wa zamani tunafanya kazi, unakuta una miaka yako 40 unafanya kazi, unakanda unga, unasukuma, unakanda chapati, unasukuma, unakanda unga wa keki, unaingia unapika na maji unaenda kuchota, na familia yako inaenda shule, familia yako inaishi vizuri. Wewe mwenyewe ukitaka kula kitu kizuri unakula. Kijana mwenyewe atakavyojiweka ndivyo itakavyokuwa. Akitaka kuolewa yeye mwenyewe, akitaka kufanya kazi yeye mwenyewe. Maisha yanaenda tu. Lakini vijana waache maisha marahisi.